Ukisikia kauli za watu ni watu wanaoshinda. Naambia vipi biashara lazima nitahakikisha nisimamishe. Ngoja niwachekeshe kidogo. Mwaka 2003 nilifikia kupata kuanzisha kampuni. Sikizeni hichi kitu. Alafu kampuni una hela. Kipindi hicho ndio tumetoka toka vyuo tu. Soko la ajira hapa Tanzania kwenye masuala ya IT limeshikwa na Wahindi. Maofisini kupata tenda ni issue. Mzee nikafikiria, hivi nitakaa kule haiwezekani. Nisubiri mpaka watu waniajiri haiwezekani. Nikasema ngoja nianzishe kampuni. Watu wakacheka. Nikakaa siku moja nika frame barua introduction letter ya kampuni. Alafu niliita JIT. JIT Computer Limited. Maana J ni just, I ni in, T ni time. Just in time. We deliver the service. Ndio watu walinijia. Sasa kasheshe ofisi sina. Kasheshe. Ofisi sina, hata kufungua akaunti siwezi. Nilienda benki fulani wakanipa masharti kama siwezi sasa kwa kipindi hicho. Nikasema kile I don't give up. Lazima nisimamishe. Nikatengeneza introduction ya kampuni, nikatengeneza business card, nikatengeneza document zote kwenye briefcase yangu. Ninaamka asubuhi kama naenda ofisini, nimedress vizuri, tie with a confidence. Alafu ndizo naenda wapi? Nikasema nianze kwanza yale maeneo nafikiri nayaweza vizuri kwenye vishule. Vishule vyote sijui vya Santa nini Santa very computer. Mimi naenda pale. Natafuta kuongea na mwalimu mkuu. Nini? Naambia mimi nimekuja, nimetoka kwenye kampuni fulani inaitwa Just in Time. Sisi ni wataalamu wa masuala ya kompyuta, tumebobea kwenye mambo haya. Hii ni introduction letter, this is our business card. Anytime ukiwa na matatizo yote IT, tuko kwa ajili yako. Price yetu tuna negotiate. Ninaanza pale, thank you very much, naondoka. Kwa siku nilikuwa natengeneza karibia barua 50. Nikirudi nyumbani nimechoka mtoto. Lakini sasa I'm happy to have my company. Wakaanza siku moja kunipigia. Hey! Njoo! Nikaenda na ninafanya kwa kujituma. Sasa walikuwa na news. Tunataka kukulipa lakini ni closing check. No, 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 no. Why don't you open? Nilikuwa nateseka naomba, sema no, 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 no. Naomba jamani, bado kuna procedures sijakaa kidogo. Wengine wananielewa. Siku moja nikapata jeshini Lugalo, ile ndio balaa. Hawalipi wale mpaka iwe nini. Nilienda kuomba kwenye kampuni ya mwenzangu angalau nipitishie proforma ila ingie huko. Lakini at the end nilifika pamoja na kuchoka. Mimi nataka nikufundishe,
Hautaki kukata tamaa. Wengine walisema nitafeli. Ay. Nikiamua nimeamua. Nataka uwe na ujasiri wa namna hiyo. Ukiamua umeamua, na hakuna kukata tamaa. Wanaoweza wana nini, na sisi tushindwe tuna nini?
Mwambie jirani yako, message sent and delivered. Hallelujah. Ninakufundisha. Yes, unaweza ukiamua, unaweza. Alafu nikajisikia raha. Vijana wametoka wengine hawaja kufanya field pale, nilikuwa najisikia raha. Mimi nakuja kaka, nimemaliza degree yangu ya IT na ndio nafanya. Najisikia raha. Yaani hawa wanafanya kazi wazo wangu. The bad news is niliporudi tena shule kusoma, everything collapsed. Lakini nikagundua tatizo kuwa nimetengeneza a good leadership, nilifeli. Kwa sababu kazi nyingi nilikuwa napata, watu walikuwa wanaleta kwa sababu ni kampuni, wanaleta kwa sababu ya mimi. Sasa unaona hilo tatizo. Hata wewe kuna ofisi nyingine watu wanakuletea kazi, wewe sio kampuni yako. Sasa sikuweza kwa transform wale watu wasije kuleta kazi mimi, walete kwenye Yupo. Basi mtu anaondoka na kazi zake. Ndio tatizo. Na makampuni mengi ya watu binafsi yanaendelea kuexist kwa sababu you are there. Lakini assignment inayokupa sasa, wabadilishe wateja wako ili waelewe wanafanya kazi na kampuni, hawafanyi kazi na wewe, ili hata kama unapozeka na kuwa mzee, siri watu wanaweza kuleta kazi kwenye kampuni yako because they trust your company.
Message sent and delivered. Mwambie na rudia tena na tena, mwambie na tena na tena, ng'ang'ania mpaka kisimame, mpaka kieleweke katika jina la Yesu Kristo. Maana hiyo ni kanuni ya mafanikio. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikupe ya mwisho wa siku ya leo. Uko tayari tena kwa ajili ya leo? Kanuni nyingine tena mafanikio siku ya leo. Kanuni inasema fahamu kusudi la wewe kuwepo hapo. Andika vizuri sana. Fahamu kusudi la wewe kuwepo hapo. Fahamu kusudi. Watu waliofahamu kwa nini wako hapo ni tofauti na watu ambao wamejikuta wako hapo na wajielewi. Fahamu kusudi kwa nini wewe uko hapo. Ukifahamu kwa nini uko hapo, utapiga hatua. Kwa nini uko hapo? Labda hii huwezi kuelewa mpaka nimekupitisha kwenye mistari kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa nafundisha mahali fulani juu ya dhambi. Unajua watu wengine dhambi hawaelewi. Hawaelewi. Labda niulize swali moja. Hivi tuulizane swali moja. Tuulizane swali hili. Kwa mfano mimi ninaondoka hapa Dar es Salaam. Sawa? Naondoka Dar es Salaam, alafu ninaenda Tanga. Kule Tanga ninajifungia kwenye mapango. Sawa? Najifungia kwenye mapango. Siui ndege wala sili nyama. Sababu kuna watu wanaamini wakichinja hata ndege nyama unamkatisha uhai, unafanya dhambi. Kwa hiyo sili nyama yote. Nakula majani, mboga mboga na matunda. Ninakaa kwenye mapango tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. I don't interact na mtu yoyote. Niko pale. Jamani, nitakuwa ninafanya dhambi? Eh? Nitakuwa mtakatifu eh? Eh? Mbona mnijibu? Nina akili timamu. Nimekaa kwenye mapango yangu vizuri tu. Sina interaction na mtu yoyote. Nimekaa, si socialize na mtu yoyote kwamba atanikwaza, ataniuza. Mwenyewe tu. Naamka, nakata maboga yangu, najichemsha, nakula, nalala. Sitaki hata kusikiliza redio, inawezekana nikasikia vitu vibovu. Sina hata television. Nimejikalia tu pale. Nitakuwa nafanya dhambi kivipi? Eh? Sifanyi kazi. Nalima mboga mboga pale. Dhambi gani sasa inafanyika? Eh? Mawasiliano, kwani mawasiliano kuwasiliana ni dhambi? Unaona? Mimi nakwambia unaweza ukaishi maisha na wewe ya kujitenga, unajificha, unakula majani peke yako, but you still doing sin. Kwa nini? Unapokaa hapo ndiko ambapo Mungu ametaka uishi. It is a God plan you to live there. Shika wewe. Kama ni mpango wa Mungu wewe kuishi Tanzania, ukiishi China, you are doing sin. Narudia tena. If it is a God plan wewe kuishi Marekani, ukiishi Tanzania, you are doing sin. Because God wants you to be in America, not in Tanzania.
Baadaye unakuja kuelewa siri maana yake nini. Ila sio kwa ajabu, mimi nataka nikuonyeshe kwamba nini? Uelewe kusudi la Mungu la wewe kuwepo hapo. Hiyo jamaa akaenda kujifungia Tanga, wakati Mungu hakutaka aishi Tanga, alitaka aishi Dar es Salaam. Kule Tanga hata kama akijifungia hivi, ainteract na watu na kile kitu, inafanya dhambi. Because it's not God for you to live there. What are you doing there? Okay. Ngoja nikupitishe kwenye mistari. Mfuate mwalimu kidogo tu. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 17:29. Nafikiri itakuwa andiko langu la mwisho kwa siku ya leo. Nataka tujifunze vitu hivi kwa makini. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 29. Labda nianze kukupa picha kidogo. Tuanze Samueli wa kwanza 17:17. Nitasoma kwa kurukaruka lakini sawa? Tuanze Samueli wa kwanza. Kuna watu wengine wananichekesha kweli bana. Wewe hilo agano jipya unatafuta Samueli wa nini huko? Hivi agano jipya lina Samueli wa nini? Haya tuendelee. Samueli wa kwanza 17:17 ufika. Inasema hivi. Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanao, haya sasa uwachukulie ndugu zako efa ya bisi na mikate 10, ipeleke upesi kambini kwa